Na mimi nataka tu kuomba wana Kenya, na zaidi wale wanapenda kusema Ruto aende, aende wapi? Na wale watu wanasema Ruto aende ni wale walianza kupiga hatua zamani kimaendeleo, kimaneno mengi. Kwa hivyo tunatakana, let us forgive the president kama kuna kitu unafikiria ametenda kibaya. Kama watu wa kanisa, kwani wa Kenya hawajui kusamea watu? Hata rais amesema kama kuna kitu kibaya nimefanya, munisamee. And then ukiona kwa Twitter ile kitu watu wanaandika ni vitu mbaya. Hakuna mtu duniani ana hatia afanye makosa. Na kama kuna makosa kidogo imefanyika, hata mi governor ninaweza fanya makosa. Hata deputy governor atafanya makosa, county commissioner anaweza fanya. Tukifanya, tunaomba msamaha kwa Mungu, tunaomba msamaha kwa watu. Kwa hivyo Wakenya wawache hii mambo ya kuambia rais ati aende kila saa. Wanakenya wanajulikana duniani kama ni watu wa amani, sio watu wa kuongea mambo machafu. I don't know who really introduced what happened in Kenya recently, because that thing has put our country into very bad tension. Kwa hivyo sisi tunaomba Wakenya, let us go back, tufikirie na tukuje tufanye kazi na rais, na rais aendelee kutumikia wana Kenya. That's my feeling as a Kenyan, a true Kenyan. There are people who think Turkana is not in Kenya. Na sisi tunapenda amani. This is the only county in Kenya where all tribes stay at peace. Na county commissioner wao umekaa hapa. This is the only place in Kenya all Kenyans stay at peace. Bila tera, bila vitisho ya siasa, bila ukarabati, sisi tunaishi na Wanakenya wote kwa amani. Na pia tukitoa advice ya amani, tunatosha kutoa advice ya amani kwa sababu tunakaribisha kila mtu kwa amani.